Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Qala al-muallif hafidhahu Allah ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi salaf amin. Adh-dhikru wad-du'a ba'da as-salati, dhikri na dua baada ya salam. Wasunna, tuna sunna an yadhkura Allah ta'ala, ni amtaje Mwenyezi Mungu aqiba salatihi, baada ya sala yake, baada salam, baada ya salam. Waqad jaat bidhalika, na hakika zimekuja kulieleza hilo ahadithu kathiratun, hadithi nyingi. Kuna hadithi nyingi ambazo kama zimekuja kuelezea usunna wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya sala. Wayabdau baada salati subhi, na ataanza baada ya salati subhi, wal maghribi khasatan, na magharibi ya sasa, biqauli, wa kusema, yani baada ya sala mbili hizi, baada ya salati subhi na baada ya salati almaghrib, utaanza kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 maratin, utasoma hizo mara 10. Fa'an sadatina Abi Dharr wa Abi Ayyuba wa Abdurrahman bin Ghunmi, na kutoka kwa mabwana zetu hawa Abu Dharr, Abu Ayyub, Abdurrahman bin Ghunm, anasema bin Ghanmi afwan, wa Abdurrahman bin Ghanmi, wal lafdhu lahu, na tamko lake, radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume, man qala, mwenye kusema, qabla an yansarifa, kabla ya kuondoka, wayathniya rijlahu, na kabla ya kutegua mguu wake, min salati almaghribi, kuchukamana salati almaghribi wa subhi, na sala ya asubuhi, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhairu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 maratin, akasema maneno haya mara 10. Kutiba lahu bikulli wahidatin ashru hasanatin, ataandikiwa kwa kila neno moja katika hayo mema 10. Wa muhiyat anhu ashru sayiatin, na atafutiwa madhambi 10. Wa rufia lahu ashru darajatin, na atainuliwa daraja 10. Wa kanat hirzan, na haya maneno yatakuwa ni kinga kwake, min kulli makruhin, kutokamana na kila jambo la makruhu. Wa hirzan, na litakuwa ni kinga min ashaitani rajim, kutokamana na shaitani aliyeweka mbali rehma. Alhadith ay akmil alhadith. Tunaona fadla ya kusoma hizi nyiradi baada ya salati subhi na baada ya salati maghrib. Kwa hivyo mkiona vile watu baada ya salati maghrib, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, usione kama mambo yamepangwa tu shekhe. Watu wamesoma kisawasawa ndo wakayale, imetoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mambo ya kuundwa tu. Na pale mnapoambiwa kwamba msitegue miguu, msengue mguu baada ya kuswali salatul maghrib au fajr, ukae vile vile mpaka uzisome hizi mara 10. Si mambo tu kwamba watu wamepanga, imetoka kwenye nini? Subhana riwaya hivyo eleza ama? Naam. Kwamba ile haia yako baada ya salamu ukae vile vile mpaka uzimalize hizi mara 10. Rawahu bihadha lafdhi, amepokea kwa tamko hili an Abdurrahman bin Ghanm, kutoka huyo Abdurrahman bin Ghanm, wa huwa mukhtalafun fi suhbatihi, na huyu Abdurrahman bin Ghanm kuna ikhtilafu katika usahaba wake. Je, alikuwa ni sahaba ama alikuwa si sahaba? Amepokea hadithi hii kwa tamko hili kutoka kwa bwana huyo al-Imam Ahmad katika Musnad. Qala al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika kitabu chake Majma' az-Zawaid. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na al-Imam Ahmad, wa rijaluhu, na wapokezi wake rijalu sahih, ni wapokezi wa hadithi sahih. Ghaira Shahr bin Haushab, isipokuwa huyu Shahr bin Haushab leo sio katika wapokezi wa vitabu vya hadithi sahih. Wa hadithu hasan, lakini hadithi yake ni hasan, si dhaif. Wa hadithu Sayyidina Abi Dharr, na hadithi ya Sayyidina Abu Dharr, rawahu jama'atun, imepokelewa na group la ulama, minhum at-Tirmidhi, miongoni mwao ni al-Imam at-Tirmidhi. Wa qala aqibahu, na akasema baada yake hadithun hasanun gharibun sahihun, hadithi ni hasan gharib na ni sahih. Hizi طبعا ni katika musalahati za al-Imam at-Tirmidhi.
Yani wengine wasema la, akisema hadith hasan gharib sahih, maana yake rubama ni hasan kwa baadhi ya ulama na rubama ni sahihi kwa baadhi ya ulama, si ndio?
Naam.
Gharib taban si hukmu yani ya hadithi, ni sifa. Wa amma hadithu Sayyidina Abi Ayyuba, ama hadithi Sayyidina Abu Ayyub, farawahu Ibn Hibban, yapokelewa na Imam Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake, biisnadin hasanin, kwa sanadi ambayo kama ni وحسنه الحافظ ابن حجر في الفتح، نعم حسنيش الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني katika Fath al-Bari.
Hasan.
Wa awwalu ma yaqulu min al-adhkari, na cha kwanza atakachokisema katika adhkari, fi salati dhuhri wal asri, katika salati dhuhri na al-asri, wal isha na salatu isha, wakadha na vile vile fi subhi, katika salati subhi, wal maghribi na salati al-maghrib, baada ma dhakarnahu, baada ya zile nyiradi tulizo zitaja, mimma yusannu lahu, katika zile nyiradi ambazo kama inasuniwa kwake yeye aseme, ayaqula fihi, maana aseme ndani yake al-istighfar, aseme nini?
Vitabu. Istighfar.
Istighfar, li hadithi Sayyidina Thauban radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi Sayyidina Thauban. Yani mathalan katika salatu al-maghrib, baada ya salatu al-maghrib na baada ya salatu al-fajr, baada ya kusoma zile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 10, kitu kinachofuatia ni istighfar.
Istighfar.
Na sisi tunapendekeza, yani mathalan sisi kama Ahlus Sunnah wal Jamaa, sisi kama watu wa tariqa, zile nyiradi zetu tujilazimishe zile ambazo kwamba zilizopokelewa katika nini?
Riwaya.
Katika sunna. Yaani kwa nini wewe uchunge za kwako wakati za mtume alizoziacha zipo? Sisi tunaelewana?
Naam.
Kwa nini uchunge za kwako na za mtume zipo?
Utunge za kwako. Zipo
Fanya kwanza hizo za mtume, ukimaliza hizo fanya hizo zingine za, lakini usiache za mtume ukaanza.
za kwako. Za kwako.
Si hivyo jamaa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume, idha nsarafa min salatihi istaghfara thalathan, akitoka katika sala yake hufanya istighfari mara tatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waqala, akasema baada ya istighfari, Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikrami. Rawahu Muslimun, hadithi hiyo imepokea Imam Muslim fi sahih, katika sahihi yake. Waqala Muslimun aqibahu, na Imam Muslim akasema baada ya hadithi hiyo, qala al-Walid, amesema huyo al-Walid, faqultu lil-Auza'i, nikasema kumwambia
Auza'i.
al-Imam al-Auza'i. Huyu ni katika maimamu wakubwa wa fiqh na ni katika maimamu ambao kwamba walikuwa na madhhabu yao, kama tabani alikosa wa kuyanusuru baada yao, lakini alikuwa na madhhabu yake ya kifiqh kabisa al-Imam al-Auza'i, ana rai zake katika vitabu vya fiqh taban. Kaifa al-istighfaru, istighfar na kwa vipi? Qala, akasema, taqulu, utasema astaghfirullah astaghfirullah. Qultu, Maulana al-Imam Hasan Saqaf hafidhahullah anasema nimesema, walaysa kadhalika indi, asema kwangu mimi istighfari haifanywi hivyo, bali yaqul, bali inabidi aseme ma sayati ba'dahu, yale maneno yatakayokuja baada ya riwaya hiyo hapo, min sighati al-istighfari, kutokamana na nini? Na matamko ya istighfari alau hapo juu. Wallahu muwaffiq, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha. Asema Imam Hasan Saqaf, sigha ya istighfari sio kusema astaghfirullah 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 peke yake, la, sigha ya istighfari ni hii hapo. Wa amma sighatul istighfari, ama sigha ya istighfari tamko lake, fa aqalluhu, uchache wake, astaghfirullah. Wa akmaluha, ukamilifu wa istighfari ni asemaje? Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, li ahaditha adidatin, kwa ushahidi wa hadithi nyingi. Nafikiri hii ndio ambapo kwamba huwa inatumika kwenye misikiti yetu ya tariqa, si ndio? Minha, katika hadithi hizo, an Sina Zaid maula nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Sina Zaid mwashauri wa Mtume, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala, mwenye kunena astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ghufira lahu, atasamehewa madhambi yake, wa in kana, hata kama akiwa mtu huyo farra min azahfi, atakuwa amekimbia kutoka katika nini? Katika vita. Kimbia katika safu za vita, unajua ni katika madhambi makubwa, si ndio? Rawahu Abu Dawud wa huwa sahihu. Kwa hivyo mtu akakaa, hasa kama una madhambi ya kukimbia katika vita, ukakaa ukamlilia Mwenyezi Mungu na ukamwomba istighfar kwa sigha hiyo, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wa man taba taba Allahu alayhi. Wa minha, katika hadithi hizo, hadithu Sayyidina al-Bara qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, man istaghfara Allah, mwenye kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, dubura kulli salatin, baada ya kila sala, thalatha maratin, mara ngapi?
Mara tatu.
Faqala, akasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, Ghufirat dhunubuhu, huyo madhambi yake yata. Wa in kana qad farra min yaumi zahfi, hata kama atakuwa amekimbia katika siku ya vita. Rawahu Abu Ya'la fi musnadihi, hadithi hiyo imepokelewa na Imam Abu Ya'la katika musnadi wake. Maulana anasema walam arahu fil matbu'i, shaona sijaiona katika kitabu hiki cha Musnad Abu Ya'la kilichochapwa bi 13 mujallad, kilichochapwa mujallad mingapi? 13, si ndio? Wa Ibn Sunni, na imepokelewa pia na Imam Ibn Sunni fi Amal al-Yawmi wal Layla, katika kitabu Amal al-Yawmi wal Layla, kama qala al-Imam as-Suyuti fi al-Jami' as-Saghir, kama alivyosema al-Imam as-Suyuti katika al-Jami' as-Saghir, wa kadha at-Tabarani, vile vile al-Imam at-Tabarani fi as-Saghir, katika kitabu chake Mujam as-Saghir wal-Awsat, na katika Mujam al-Awsat, kama fi Majma' az-Zawaid, kama ilivyo katika Majma' az-Zawaid cha nani hiki? Cha Imam Nuruddin Al-Haythami, si ndio? Wa huwa hadithun hasan, hadithi ni hasan bishahid. Kwa nini? Kwa shahidi alladhi qablahu, kwa ushahidi wa hadithi ambayo kwamba iko kabla yake. Wa an Sayyidina Muadh radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume, usika ya Muadh, na kuhusia Muadh, la tada, usiache, fi duburi kulli salatin, baada ya kila swala, antakula, kusema Allahumma a'inni, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, ala dhikrika, juu ya kukutaja, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kufanya uzuri ibada zake. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa Nasai wa Ibn Khuzaimah fi sahihi wa Ibn Hibban wal Hakim wa huwa sahih. Wa an Sayyidina Ali ridwanullahi ta'ala alayhi qala, amesema kutoka Sayyidina Ali amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume, idha faragha min as-salati, akimaliza kusali, wasallama, na akatoa salamu, qala, usema Allahumma ighfir li, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale madhambi niliyotanguliza, wama akhartu, na yale madhambi niliyochelewesha, wama asrartu, na yale niliyofanya kwa siri, wama alantu, na yale niliyofanya kwa wazi, wama asraftu, na yale niliyofanya kwa israfu, wama anta alamu bihi minni, na yale madhambi ambayo kwamba wewe unayojua zaidi kuliko mimi, anta almuqaddim, wewe ndio mwenye kutanguliza, anta almuakhir, na wewe ndio mwenye kuchelewesha, la ilaha illa anta. Taban Mtume hakuwa anafanya madhambi. Mtume alikuwa ni maasum, isipokuwa maneno haya alikuwa akiyasema kutufundisha sisi, alikuwa akiyasema kutufundisha sisi, lakini Mwenyezi Mungu amemkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na madhambi. Rawahu Ibn Hibban bihadha al-lafdh, amepokea al-Imam Ibn Hibban kwa tamko hili. Wa du'a fi Muslim, na dua hii ipo katika Sahihi Muslim pia. Wa thabata anhu sallallahu alaihi wasallam, na imethubutu pia kutoka kwa Mtume annahu kana yaqulu aidan, ya kwamba alikuwa akisema pia dubura salawati almaktubati, baada ya swala za faradhi, Allahumma, e Mola wangu haki, la mani lima atait, hakuna mwenye kuzuia kile ambacho kwamba umekitoa, wala mu'ti lima manat, wala hakuna mwenye kumpa yule uliomzuilia, wala yanfau dhal jaddi, wala hakunufaishi wewe mwenye utajiri, minka aljaddi, utajiri unatoka kwako wewe. Yani wewe huwezi kupata cheo kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu utajiri wako, sababu utajiri wako Mwenyezi Mungu si chochote, utajiri wote kutoka kwa nani? Kwa Allah. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, faidatun, hii ni faida, ishtahara ala al-alsina, imetangaa katika ndimi za watu, fi dhikri al-madhkuri, katika dhikri iliyofanywa nini, iliyotajwa, ziyadatu, ziada inayosema wala radda lima qadaita, wala hakuna mwenye kurejesha kile ulicho kihukumu. Wa hiya fi musnadi Abdi bin Humaid, ziada hiyo ipo katika musnadi wa nani? Wa Abd bin Humaid. Kwa hivyo pia haina neno. Qultu, nimesema wa isnaduha sahihu, na sanadi ya nini ya hiyo ziada wala rada lima qadaita pia nini? Tuko vizuri sana.
Naam.
Wa maana, na maana ya maneno yasema la yanfa'u dhal jadd minka al jadd, kama mtu unaona usingizi umekuzidia unaweza kusimama, ukisimama huwezi kulala. Sawa?
Alisema wewe.
Ah, siyasema wewe, nasema kama mtu ukijiona usingizi umekuzidi, afdal ili faida zisikupite, ufanye nini?
Usimame.
Usimame. Tuko vizuri sana. Hata usisinzie faida zikakupita. Siyasema wewe Sheikh Mansur, nimesema tu.
Mimi
Wa maana, na maana la yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Maneno haya na maana gani? Ai, maana yake la yanfa'u dhal ghina indaka ghinahu, haumnufaishi mwenye utajiri kwa utajiri wake. Inama yanfa'u imanu, hakika inamnufaishi imani yake, wa amaluhu, na matendo yake, wa taqwahu, na nini, Na ucha Mungu wake, lakini utajiri wake hawezi kumnufaisha chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu utajiri wote utoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yusannu, inasuniwa an yaqra, asome ayat al-kursi, ayat al-kursi wal muawwidhatayn, muawwidhatayn, wa qul huwa Allahu ahad na qul huwa Allahu ahad. Tuko vizuri sana.
Naam.
Baada ya sala asome ayatul kursi, muawwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas na nini na suratul ikhlas. Fa Sayyidina al-Hasan bin Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, imepokelewa kutoka Sayyidina Hasan mtoto Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma wa alayhim assalam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume, man qara ayatul kursi, mwenye kusoma ayatul kursi fi duburi salati, baada ya sala al-maktuba ya faradhi, kana fi dhimmati llah, atakuwa yupo katika dhamana ya nani? Mwenyezi Mungu, ila salati al-ukhra, mpaka katika sala nyingine. Rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, imepokelewa na Imamu at-Tabarani katika al-Kabir. Qala al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika Majma' az-Zawaid, rawahu at-Tabarani, imepokelewa na Imamu at-Tabarani, wa isnaduhu hasan, sanadi yake ni qultu, nimesema bal huwa sahihun, si hasan hadithi ni. Fa inna Kathir ibn Yahya, hakika Kathir ibn Yahya thiqatun, thiqa. Qala Abu Hatim, amesema al-Imam Abu Hatim, mahalluhu sidq, mahalluhu sidq, daraja yake ni sidq, yani ni mtu mkweli. Wa kana yatashayya, na alikuwa ana ushia, si ndio? Na tulieleza kwamba ushia si nini, si illa inayomtia mtu nini kasoro, ni kitu mahmud. Yani kana yatashayya, walikuwa ni mshia, manake nini? Kana yuqaddimu al-imam alayhi, si ndio? Sasa kuna makosa katika hilo. Waqala Abu Zur'a, na amesema Abu Zur'a. Waqala Abu Zur'a, na amesema Abu Zur'a. Anas, hebu mfukuze huyu anatokea. Waqala Abu Zur'a, na amesema Abu Zur'a, saduqun, saduqun. Huyu ni nani? Alikuwa ni saduq, kama fi al-jarh wa at-ta'dil, kama ilivyo katika kitabu gani? Al-Jarh wa at-Ta'dil. Fata'ammal jayidan, lipeleleze hilo vizuri. Yalla. Wa an Sayyidina Abi Hurairata, si ndio? Ama basi bana.
Naam.
Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na imepokea kutoka kwa Abu Umama radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qara ayat al-kursi dubura kulli salatin, man kusoma ayatul kursi baada ya kila swala maktubatin ya faradhi, lam yamna'uhu, hakutomzuia yeye min dukhuli aljanna, kuingia peponi, illa ayamuta, isipokuwa ni kifo tu, kufa tu. Yani mtu ambaye kwamba atakuwa ni mustaqim sawa sawa, amejiepusha na madhambi makubwa, akawa anafanya toa za Mungu, anaswali maskini ya Mungu, kila baada ya swala anasoma ayatul kursi, hamuudhi mtu, hachukui kitu cha mtu, hana lile wala hili, basi yeye pepo inamsubiri. Kinachomzuia kuingia peponi ni rawahu an-Nasai fi amali al-yawmi wal-layla, imepokelewa na Imamu Nasai katika kitabu chake Amalu al-Yawmi wal-Layla bi isnadin hasan, kwa sanadi ambayo kama ni hasan. وقال الحافظ الهيثمي في مجمع الزوائد، نمسيما الإمام الحافظ الهيثمي katika Majma' الزوائد، وفي رواية katika riwaya nyingine, وقل هو الله أحد، yani akasoma ayatul kursi na qul huwa Allahu ahad. Rawahu at-Tabarani, imepokelewa na Imam Tabarani fi al-Kabir, katika mujamu yake al-Kabir wal Awsat, bi asanida, kwa sanadi nyingi. Wa ahaduha jayyid, na moja hizo sanadi nyingi alizozileta Tabarani ni nzuri. Wa hasanahu adh-Dhahabi fi siyari a'lami an-nubala. Wa an Uqba ibn Amir qala, imepokelewa kutoka kwa Uqba ibn Amir amesema, amarani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliniamrisha mimi Mtume, an aqra bil muawwidhatayn, soma muawwidhatayn, dubura kulli salatin, baada ya kila sala. Rawahu Abu Dauda wan Nasa'i wat Tirmidhi wal Hakim wa ghayruhum wa huwa sahihun. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, fayambaghi, yatakana an yaqra, asome qul huwallahu ahad ma'a al-mu'awwidhatayn, yani usome qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Wa an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sabbaha Allah, mwenye kumsabih Mwenyezi Mungu, fi duburi kulli salatin, baada ya kila sala, 33 mara 33, wa hamida Allah, na akamhimidi Mwenyezi Mungu 33 mara 33, wakabbara Allah, na akamkabiri Mwenyezi Mungu, Allahu akbar 33, fatilka 99, hizo ni 99. Waqala, na akasema tamama almiati, akasema maneno haya kutimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ghufirat khatayahu, atasamehewa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadi albahri, hata kama ikiwa mfano wa mawimbi ya bahari. Na haya madhambi yanayosamehewa ni yale madhambi madogo madogo, yale saghairi, sio nini, sio kabair. Kabairi dhunubi zinahitaji toba ya kweli kweli, na kama mtu ana haki na madhalimu ya waja lazima arejeshe. Rawahu Muslimun fi sahihi bihadha al-lafdhi. Wa yusannu, inasuniwa an yad'u Allah ta'ala ba'da hadhihi al-adhkari, inasunia muombe Mwenyezi Mungu baada ya adhkari hizi. Fadu'a ba'da salawati al-maktubati, basi dua baada ya swala za faradhi, ashaddu ijabatan, kujibiwa kwake kuna kokotezo zaidi. Fa an Sayyidina Abi Umama, imepokelewa kutoka Sayyidina Abu Umama radhiyallahu anhu qala, amesema qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa Mtume, aliulizwa Mtume, ayu duai asma'u, dua gani ambayo inajibiwa zaidi? Qala, akasema jawfu layli, dua jawfu layli al-akhir, dua inayoombwa ndani ya usiku ule muda wa mwisho, wadubura salawati al-maktubati, na baada ya swala za faradhi. Rawahu Tirmidhi fi sunan wa huwa sahih, hadithi sahihi kabisa. Dua inayojibiwa zaidi, dua unayoomba ndani nyakati za usiku za mwisho, si wakati sahar, wakati wa daku ule mpaka alfajiri, na dua unayoomba baada ya swala ya faradhi. Lakini hizi dua zingine, maombi yako mengine uyasome baada ya kusoma hizi nyaradi za nini zilizopokelewa katika nini, katika sunna. Sio tumeelewana?
Naam.
Wa sunna, tuna sunna an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi, angalia tena sunna, yani si ndefu kabisa. Ushaona? Muawidhatain, qul huwallahu ahad, ayatul kursi, zile tasbihi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 10. Hakuna uzito kabisa. Wa sunna, tuna sunna an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi du'ai, na amsalie mtume. Wa yustahabbu, inapendekezwa fi awwali du'aihi, mwanzo wa dua yake, wa fi akhirina, mwisho. Yani mwanzo ukianza kuomba dua umsalie mtume na mwisho wa dua. Waqad thabata, na hakika imethubutu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume amesema, kullu du'ain, kila dua, mahjubun anillahi ta'ala, imezuiliwa kufika kwa Mwenyezi Mungu, hatta yusalla ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sallu ala alhabib, sallu ala alhabib. Jamaa someni, swalieni mtume kwa sauti ya juu jamaa. Sallu ala alhabib.
Allahumma salli wa sallim.
Jamaa, sallu ala alhabib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Jamaa, hizi zote zamfikia mtume, thawabu kila moja. La la. Kullu du'ain mahjubun an Allahi ta'ala hatta yusalla ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sallu ala alhabib.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Rawahu Tirmidhi, wa hadithi hiyo imepokelewa na Alimamu Tirmidhi an Sayyidina Umar, kutoka Sayyidina Umar, mawquf, ni mawquf katika riwaya hii. Warawahu al-Baihaqi, na amepokea hadithi ya Alimamu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, katika kitabu chake Shu'ab al-Iman, an Sayyidina Ali ridwanullahi alayhi, kutoka Sayyidina Ali marfu'an, lakini katika riwaya hii imepokelewa hali ya kuwa ni marfu, yani maneno ya nani? Ya Mtume. Warawahu at-Tabarani fi al-Awsat, na amepokea pia hadithi ya Imam Tabarani katika al-Awsat an Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mawqufan, kutoka Sayyidina Ali, lakini katika riwaya hii pia imekuja ni mawquf. Qala al-Hafidh al-Haythami fi al-Majma', amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika Majma' az-Zawaid, rawahu at-Tabarani fi al-Awsat, imepokelewa na al-Imam at-Tabarani katika Mujam al-Awsat, wa rijaluhu thiqatu. Qultu, nimesema wal hadithu sahihun, hadithi hiyo ni. Qala al-Hafidh as-Sakhawi fi al-Qawl al-Badi' fi as-salati ala al-Habib ash-Shafi', amesema al-Imam al-Hafidh as-Sakhawi katika kitabu chake Al-Qawl al-Badi' fi as-salati ala al-Habib ash-Shafi' sahifa 223. Qultu, nimesema wadh-dhahir, na linalodhihiri ni kwamba anna hukmahu, ni kwamba hukmu ya hadithi hukmu al-marfu', ni hukmu ya hadithi Lianna mithla hadha, kwa sababu mfano maneno haya la yuqalu min qibali rai, hayasemi kwa nini? Kwa rai ya mtu, kama sarah bihi jamaatun, kama walivyoliweka hilo wazi grupu min a'immati ahli alhadithi, katika maimamu wa hadithi wal usul na nini, si ndio mada tuliosoma leo asubuhi katika masuala ya hadithi, si ndio?
Naam. Ndio.
Tulipokuwa tukisoma hadithi mawqufu, si ndio?
Naam.
Si ndio haya tuliozungumza?
Naam.
Nafikiri hakuna kurejea kwa sababu tumezungumza kwa urefu na mapana.
Ndio.
Wa nahwa hadha alkalam, na amesema mfano maneno kama haya, au wa nahwa hadha alkalam libni al-Arabi, na amepokelewa mfano maneno kama haya kutoka kwa Imam Ibn Arabi al-Maliki fi Aridati al-Ahwadhi, kutoka katika kitabu Aridatu al-Ahwadhi, kitabu cha Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, wa fi Majma' az-Zawaid, na katika kitabu Majma' az-Zawaid cha Imam Nuruddin al-Haythami, ndio.
Naam.
Wa hadithu adida fi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuna hadithi nyingi ambazo kwamba zilizopokelewa katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwala du'a, mwanzo wa dua, wa akhirahu, na mwanzo na mwisho wa dua, si ndio?
Ndio.
Wa nahwu hadha, na mfano maneno kama haya yamepokelewa, faliurajaha, basi na arejee ayarejee hayo maneno, manshaa, mwenye kutaka, min hunaka, kutoka huku katika hivi vitabu alivyovitaja, wa min mawatina ukhra, na kutoka katika sehemu zingine. Wa Sina Anas radhiallahu anhu, na kutoka kwa Sina Anas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume, marra bi arabi, alimpitia mbedui, wa huwa yad'u fi salati, aliyekuwa anaomba dua katika nini?
Ndio.
Wa huwa yaqulu, mbedui huyo anasema, ya man la tarahu aluyun. Allahu akbar, munajat kubwa kabisa hii. Ya man la tarahu aluyun, ewe ambaye kwamba macho hayamuoni Mwenyezi Mungu haonekani, si ndio? Wala tukhalituhu dhunun, wala dhana haziwezi kuchanganyikana na yeye, yani hakuna dhana zinaweza kumsawiri nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma khatara bibalika wallahu ta'ala munazzahun an dhalik. Wala yasifuhu alwasifun, wala hawezi kumsifia yeye wenye kumsifia. Huwezi ukamsifia Mwenyezi Mungu ukammaliza. Wala tughayyiruhu alhawadithu, wala matukio haya hayambadilishi. Wala tughayyiruhu alhawadith, wala matukio haya.
Ambadilisha
Wala yakhsha dawaira, wala haogopi misiba na matatizo. Wala yakhsha dawaira, wala haogopi misiba na matatizo.
mithili.
Ya'lamu mathaqila aljibal, ajua uzito wa majabali, wa makaila albihar, na makilo ya bahari. Ajua mizani za majabali yote na bahari zote ni ngapi. Allahu akbar subhanahu wa ta'ala. Wa adada qatri al-amtar, na anajua idadi ya matone ya mvua. Wa adada waraqi al-ashjar, na anajua idadi ya majani ya miti. Wa adada ma adlama alayhi al-lailu, na idadi ya vile vitu ambavyo kama vilivyoingiliwa na wa ashraqa alayhi an-naharu, na vikachomozewa na mchana. Wama tuwari minhu samaun samaan, wala haiwezi kustiri kutokamana Mwenyezi Mungu mbingu ikaistiri mbingu mingine. Yani mbingu haiwezi kuizuia mbingu mingine isionekana nani? Na Allah. Wama tuwari, na wala haiwezi kustiri minhu kutokamana na Mwenyezi Mungu samaun mbingu, samaan kuistiri mbingu nyingine. Samaun ni faili ya tuwari, samaa ni mafuulu. Wala ardhun ardhan, wala ardhi haiwezi kuistiri ardhi nyingine isionekana na nani?
Naam.
Wala bahrun, wala bahari haiwezi kustiri ma fi qarihi, yale yaliyoko katika kina chake. Allahu akbar, subhanallah. Wala jabalun ma fi wa'rihi, wala jabali haiwezi kustiri yale yaliyoko ndani ya vichochoro vyake vya jabali, si ndio? Yani yale yaliyoko katika vipembe vile vya ndani vile vya jabali, jabali haliwezi kuvistiri. Ij'al khaira umri, ujalie mwisho wa umri wangu, akhirahu, ujalie khairi zaidi, bora zaidi ya umri wangu, akhira, ujalie ni ule umri wangu wa mwisho. Wa khaira amali, najalie matendo bora zaidi yangu mimi, khawatimahu, ni yale matendo ya mwisho. Wa khaira ayami, najalie masiku bora zaidi yangu mimi, yawma alqaka fi, ile siku ambayo kwamba nitakutana na wewe. Allahu akbar. Umeona? Yani mtu utakikana kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu kwanza uanze kumsifia, umbembeleze Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada yake ndio.
Ndio muombe. Sio vizuri sana. Muona Mwenyezi Mungu anavyobembelezwa, muona maneno hayo, maneno mazito hayo. Fawakkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil a'rabi rajulan, Mtume akamwakilisha mtu kwa huyu mbedui, si ndio? Faqala, akamwambia idha salla, akimaliza huyu kuswali, fatini bihi, niletee. Yani Mtume alipomsikia yule mbedui anasoma maneno hayo, akamweka mwakilishi pale. Mtume akaondoka, lakini akamweka mwakilishi, akamwambia huyo akimaliza kuswali fanya nini?
Niletee.
Nietee huyu mtu namtaka. Falamma salla, alipomaliza swala, atahu, alimletea. Waqad kana uhdiya li rasulillah sallallahu alaihi wasallam dhahabu, na Mtume alikuwa ameletewa nini? Zawadi ya dhahabu, min baadhi almaadin, dhahabu zitokana na baadhi ya madini. Falamma atahu al-arabiyu, yule mbedui alipomjia Mtume, wahaba lahu dhahaba. Subhanallah, Mtume akampa zawadi zile dhahabu kulingana na maneno mazito aliyomsikia anamsifia Mwenyezi Mungu. Waqala, Mtume akamwambia, mimman anta ya arabiyu, ewe mbedui unatoka katika kabila gani wewe? Qala, akasema min bani Amir ibn Sa'ata, natoka katika kabila la Banu Amir bin Sa'ata ya Rasulullah. Qala, akasema hal tadri lima wahabtu laka dhahaba, unajua kwa nini nimekupa hii zawadi ya dhahabu? Qala, yule bwana akasema lirahimi bainana, kwa sababu ya undugu ulioko baina yetu sisi na wewe. Lirahimi bainana wa bainaka ya Rasulullah, kwa sababu ya undugu ulioko baina yangu mimi na nyinyi. Qala, akasema inna lirahimi haqqan, undugu na nini una haki, walakin, lakini wahabtu laka dhahaba, nimekupa zawadi ya dhahabu hii bihusni thanaika au lihusni thanaika ala Allah, kwa ajili ya uzuri wa kumsifia kwako Mwenyezi Mungu azza wa jalla mtukufu. Allahu akbar. Yaani kwa uzito wa maneno haya aliyosema Bedui mpaka Mtume akampa zawadi ya nini?
Dhahabu.
Qala al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika kitabu chake Majma' az-Zawaid, rawahu at-Tabarani fi al-Awsat, hadithi mpokelewa na Imam at-Tabarani katika kitabu chake
Awsat.
Wa rijaluhu rijaluhu sahih, na wapokezi wake ni wapokezi wa hadithi, vitabu vya hadithi sahihi. Ghaira Abdullah ibn Muhammad, isipokuwa huyo Abdullah ibn Muhammad Abu Abdurrahman al-Adhrami, wa huwa thiqatun, lakini huyu ni thiqa pia. Qultu, nimesema wa huwa sahihun, hadithi hiyo ni Waqad sahahahu ad-Damiri, hadithi hiyo imepokea Imam ad-Damiri fi Hayati al-Hayawani, katika kitabu chake kinachoitwa
sahihi. Hayati al-Hayawan.
Kitabu hiki Hayatul Hayawani, kitabu cha Imam ad-Damiri, ni kitabu cha fiqh hiki kizuri sana, lakini visa vingi sana vizuri. Wakadha sheikhuna al-Imam al-Mufid Sayyidi Abdullah ibn as-Siddiq fi kitabi, vile vile amesahihisha bwana wangu na shekhe wetu, kama ni shekhe mashekhe wetu, si ndio? Al-Imam al-Hafidh Abdullah bin Siddiq al-Ghumari fi kitabi, katika kitabu chake Itqanu as-Sun'a fi tahqiqi ma'na al-bid'ah, kitabu kinachoitwa Itqanu as-Sun'a, tafsiri yake ni kufanya vizuri kazi, fi tahqiqi ma'na al-bid'ah, katika uhakiki wa maana nini ya bid'a. Itqanu Sun'a fi tahqiqi maana, wa huwa kitabun muhimun, ni kitabu muhimu jiddan sana. Wallahi kitabu hiki ni muhimu kweli kweli, kitabu kizuri sana. Kiko wapi Itqanu Sun'a? Itqanu Sun'a fi tahqiqi ma'na al-bid'ah, hicho hapo pembeni yako Sheikh Mansur, hicho hapo pembeni yako, chini yake, chini chini yake, chini ya hicho hicho kinachofuatia hicho. Aha, kitabu kizuri sana kwenye masuala ya bid'a, ameeleza vizuri. Atini hiki Itqanu Sun'a fi tahqiqi maana al-bid'a, kitabu muhimu jiddan. Kitabu peji zake si nyingi, kina peji ngapi? Peji 100 peke yake, 101, lakini kina fawaidi nyingi sana, na watu wengi walioandika kwenye bid'a basi wamekirejea kitabu hiki. Si ukisoma kitabu hiki Mafhumu al-Bid'a utakuta amerejea. Ukisoma si kitabu kile kingine kikubwa Al-Mawsu'atul Yusufia utakuta amerejea kitabu hiki. Kwa hivyo sana ni kitabu muhimu sana hiki, Itqanu Sunna fi Tahqiq. Qultu, nimesema fi hadha alhadithi, katika hadithi hii tashri'u Tashri'un wadhihun, kuna kuweka sheria ambako kwamba kuko wazi, wa iqrarun, na kuthubutisha, liladhkari, kuthubutisha adhkari, wal auradi, na nyiradi, wassalawati ala alhabibi alazami sallallahu alayhi wasallam, na swala za mtume, allati, ambazo kwamba yafaluha, wanazifanya, wayasighuha, na wanazitunga, ahlullahi taala, watu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, almuttabiina lilkitabi wassunna, wenye kufuata kitabu na
Sunna.
yani asema hii riwaya inaonyesha kwamba kumbe hata zile nyiradi wanazozitunga ulamai wetu na salata za mtume wanazozitunga wa ulamai wetu, si salatu mudharia, si salatu naria, si na mfano wake, zile pia zinafanya zinasihi, ama sivyo?
Ndio.
Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume, lam yuwabbikh dhalika al-arabia, hajambeza wala hajamlaumu yule mbedui, liannahu athna ala Allah ta'ala, kwa sababu amemsifia Mwenyezi Mungu, wadaahu, na amemuomba, biduain, kwa dua, anshaahu min tilqai nafsi, ameianzisha mwenyewe, bal kafahu alayhi dhahaban, bali amemlipa nini? Dhahabu, bihusni thanaihi ala Allah, kwa uzuri wa kumsifia wake Mwenyezi Mungu subhanahu. Wa fi dhalika faidatun adhimatun, na katika hilo kuna faida. Unajua mawahabi wasema kwamba haifai kufanya adhkari isipokuwa zile zilizopokelewa katika sunna peke yake, zingine zilizotungwa na ulama haifai. Hiyo kanuni imeipata wapi? Mtume amemkuta sahaba aomba dua kwamba hajamfundisha, hakumlaumu bali alimpa zawadi ya nini? Ya dhahabu. Vipi uje ukataze watu? Ah, unaweza kutuambia hii sasa ishakuwa ni sunna takriria. Unajua sisi tuna yani kitu kimoja ambacho mpaka sasa hivi hatujaelewana baina yetu sisi na wao. Hatukatai kwamba ni sunna takriria, ni sunna takriria baada ya mtume kusikia na akaithubutisha, si ndio? Kabla ya mtume kulisikia hili na kulithubutisha ilikuwa inaitwa nini? Ha? Hapa ndipo tutaka nini? Jawabu, si ndio? Kabla ya mtume kusikia hili na akaithubutisha ilikuwa inaitwa nini? Waman qala, mwenye kusema biannahu, kwa kwamba hii dua lamma aqarrahu nabii sallallahu alaihi wasallam ala dhalika, wakati alipomthubutisha yule sahaba juu ya dua hiyo, sara sunna, imekuwa ni sunna takriria, si ndio? Wa ghairuhu la yajuzu, na nyingine haifai. Qulna lahu, tutamwambia laisa kadhalika, mambo hayako hivyo. Bal nahnu nara, bali sisi tunaona anna kalamaka, kwamba maneno hayo tamwihun batilu, ni ubabaishaji tu ambao kwamba ni batil. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu qala, amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nita bi ayi sighatin, kwa tamko.
Takujibuni. Lolote.
Au Mwenyezi Mungu amesema niombeni kwa yale matamko mliofundishwa na mtume?
Hapana.
Naam. Mwenyezi Mungu amesema ud'uni astajib lakum mutlaqan, niombeni nitakujibuni. Niombeni kwa tamko gani amesema?
Jasema.
Ah. Wanabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume lam yu'annifuhu ala almarrati alula, mtume hakumlaumu kwa ile mara ya kwanza alipomsikia anayesoma yale maneno, allati faalaha, mara ya kwanza aliyoifanya, kabla an yuqirrahu, kabla ya kumthubutisha. Wa innama kafaahu bidhahabi, alimlipa zawadi, alimpa mukafa, mshahara wa nini? Wa dhahabu. Fastaiqidh, inuka ya Wahabi, acha kudanganya watu. Mtume atoa dhahabu bwana kwa ajili ya mtu kumsifia Mwenyezi Mungu sawa sawa na kuja kukataza watu. Na mtume nani ajua zaidi? Ha?
Mungu.
Mtume, si ndio?
Ndio.
Na haya yafaa wafundisha watu jamaa, si kubaki nayo nyinyi. Wafundishe watu, watu hawajui, watu wanaangamia huko mitaani, watu wanapotezwa na mawahabi. Somesheni watu haya. Itakuwa ni sadaqatun jariya kwa nyinyi. Na itakuwa ni manufaa makubwa kwa umma. Wallahu yaqulu haqa wa yahdi.
Yes.